الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا.
ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين على المبعوث رحمة للعالمين وسيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وبعد. Kwanza namshukuru Allah kwa kuweza kunijalia kufika hapa na kupata fursa hii kidogo ya kuweza kukusalimieni na kuzungumza na ndugu yangu pale. Insha Allah Mwenyezi Mungu alete kheri. Tulikuwekwa hapa lakini safari hii Nairobi kumekuwa na baridi sana kiasi kwamba sikuweza kufika hapa insha Allah biidhnillah. Lakini kutokana na muda nadhani wengi mnanifahamu, na nikifika Nairobi lazima tuwe wote hapa katika kijiwe chetu hiki cha moja katika vijiwe vya peponi, tuseme inshallah. Ukikosa kuelewa hapa, basi wewe moto na kuhusu 100%. Ndio maana wenzenu tuliacha ukafiri tukaingia katika Uislamu. Sasa ndugu yangu ameweka swali mezani, simple question, swali jepesi, wala halina muda wa kutoana akili sana, kwa sababu ni mambo ambayo kila siku yanaulizwa. Sasa watu wanatafuta umaarufu kupitia maswali, kwamba mimi hapa nikiuliza sitoki, na yeye hata akinijibu sitoki, lakini haya majibu yanajibika tu. Hebu mpe maiki ndugu yangu. Ujambo kijana, jina lako naitwa nani?
Si jambo. Naitwa Riziki.
Riziki.
Ndiyo.
Mashallah, bila shaka baada ya muhadhara utatugawia kidogo riziki hapa, maana mambo kidogo sasa hivi yametaiti. Umeona, ukiwa na hela unalipa, ukiwa huna unalipa, na kama hulipi wa jamii utapata tabu. Inshallah kheri. Bwana Riziki, mimi naitwa Sheikh Isa John Luvanda, natoka huko Daru Munadhama, Dar es Salaam, kwa Mama Samia. Alhamdulillah, niko ndani ya Kenya. Ukisikia Dar es Salaam manake ni nyumba ya amani. Umenielewa sijui eh? Nyumba ya nini?
Amani.
Ya amani, Daru Salama. Na ndio Mungu akasema inna Allaha yad'u ila daru salama, Mungu anakuiteni mje Dar es Salaam, lakini mmegoma. Basi wacha si tukae Dar es Salaam. Asante sana. Swali lako nadhani limeeleweka. Umeleta Qur'ani katika Suratul Hajj, hebu isomwe tena alafu nione tatizo lako liko wapi. Tunaweza tukagombania majengo, kumbe siyo yetu, yuko mwenye majengo yake. Hebu nisomee tena hiyo andiko.
Mwalimu wangu Ruvanda, msomaji wako ni Bashir.
Naam,
22:40, kitabu ni Qur'ani.
asante Bashiri, tusomee.
Inasema ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ndio bwana, ndio sawa. Mpe maiki hiyo kidogo kidogo. Mimi huwa nataka unifahamishe kidogo kidogo. Aya ya Qur'ani inasema ambao wametolewa majumbani. Sababu kubwa ya kutolewa majumbani wanasemaje?
Wanasema Mola wetu ni mweza.
Hakuna mweza bwana.
Wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nani huyo?
Mwenyezi Mungu.
Ambaye kwa Kiarabu anaitwaje?
Kwa Kiarabu anaitwa Allah.
Na wewe unaukubali kwamba umetolewa kajumba nyumbani kwa sababu Mungu wako ni Allah?
Ndiyo.
Wewe Mungu wako ni Allah?
Allah ni neno la Kiarabu linamaanisha Mungu.
Sio neno, sio neno shekhe.
Ni nini?
Sio neno, msio mnajisemea tu kwamba neno neno. Hilo ni jina la Allah Biblia zote za Kiarabu wanamjua kwa jina la Allah.
Moja moja Qur'an tafadhali.
Sikiliza basi kwanza kidogo. Hiyo moja moja Qur'ani ndio kitabu gani?
Acha tu tuisome.
Ah, wacha kuisoma, hebu subiri.
Ndio.
Usio unanipeleka, sisi tumekaa chuoni Sheikh. Usitupeleke tu moja moja Qur'ani ndio nini? Kitabu cha nani hicho?
Ni kitabu tu, ni Qur'ani. Acha tuisome sababu.
Eh? Sasa sema hivi, nisomee Qur'ani sura kadhaa, aya kadhaa. Sisi hatuna moja moja, hizo ni hesabu za biashara.
Anaomba Qur'ani sura ya kwanza.
Kipe heshima kitabu chake.
Aya ya kwanza. Sawa, sura ya kwanza ya kwanza.
Sura gani?
Ya kwanza. Aya ya kwanza.
Asoma hiyo sura ya kwanza niione inaitwaje.
Inasema mwalimu, sura ya kwanza aya ya kwanza inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam.
Sasa kulingana na hiyo aya inasema kwa jina la Allah, inamaanisha Allah ako na jina Sasa ndio naomba niambiwe hilo jina ni lipi?
ambalo ni nani? Subiri sasa, subiri. Hebu subiri kwanza, tufute wewe ujinga wako.
Sawa.
Mpe huyo maiki. Mimi nimekuuliza makusudi kwamba Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, jina lake anaitwa Allah. Ud'u Allahu au ud'u Rahman, muombeni Mwenyezi Mungu au yule mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Surati Rahmani aya 17. Mungu ndiye anatuagiza kwamba hilo ndio jina lake, tumuombe kwa hilo. Hiyo sio mada yangu. Mimi nilitaka nijue tu kwamba huyu ambaye watu wametolewa katika majumba yao kwa sababu ya kusema kwao kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola wao ambaye ni Allah, wao unakubali kwamba Allah ni Mungu wako? Alafu tuwatafuta wao chini sasa.
Sasa mimi kama Allah ni neno linamaanisha Mwenyezi Mungu ni sawa, namkubali. Lakini kama ni jina lake, kama ni jina lake.
Mpe maiki, mpe maiki. Hamna, hata ukisema hamna, lazima Qur'ani imeweka vitu viwili, wapatikane watu wa kwenda motoni na wapatikane watu wa kwenda peponi. Ukisema ni sawa jina la Allah ndio Mungu wangu, Mungu anaweza akakurahisishia ukaenda peponi, na ukisema hapana, umetimiliza Qur'ani ili uende motoni salama. Wala usiumize vichwa vyetu sisi, hatumlazimishi mtu. Soma hiyo sura Haji aliyokuwa anaendelea nayo.
Inasema ambao wametolewa majumbani jini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu,
Safi. Ndio. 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 Alau Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu,
baadhi yao kwa wengine,
baadhi yao kwa wengine, bila shaka mahekalu na makanisa
bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada
na nyumba nyingine za ibada na misikiti
na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Umeona maneno hayo? Haya, sasa nakuuliza, tatizo lako nini? Kwa sababu kazi ya Mungu ni kuwalinda watu, sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu. Unaona wanaishi humu, wanalindwa na Mungu tu. Unaona Waislamu wako humu wanalindwa na Mungu. Ndio kazi ya Mungu kuwalinda watu, ndio kazi yake Mungu. Mungu anasema kama tusingewalinda basi wangeangamiza hao maadui hao, wangeangamiza masinagogi, makanisa, mahekalu na misikiti, ambayo ndani yake hiyo misikiti anatajwa Mungu kwa wingi zaidi kuliko sehemu zote. Sasa tatizo lako ni nini?
Mwalimu, tatizo langu ni rahisi sana, na najua wewe kwa sababu unaweza nisaidia hapa. Kwa tafsiri ya Baruani sina, ukiileta hapa itakuwa vizuri. Wametaja kwa yao majumba yote, kumetajwa mpaka sinagogi na misikiti, na mwalimu aliyetangulia alisema sinagogi ni msikiti kama huo Waislamu. Na mimi swali langu lilikuwa rahisi, ingekuwa sinagogi ni msikiti, mbona katika hii aya wametofautisha sinagogi na misikiti?
Asante sana. Hiyo tofauti yake ni simple kabisa. Kwa nini wametofautisha sinagogi na misikiti? Aliyekwambia sinagogi ni misikiti ametoa tafsiri wapi?
Ametoa tafsiri kwa Biblia.
Unaona sasa?
Subiri sasa, sisi Waislamu hatuna shaka na hilo, wala halitusababishi sisi tukajenga akili sana. Kwa nini hii likawa ghorofa na hii nyumba ya chini? Huyu aliyesema hiyo ghorofa ni nani na aliyefanya hii nyumba ya chini ni nani? Hayatusaidii. Wala wewe ukisema kwamba hiyo sinagogi ni msikiti au msikiti ni sinagogi, Waislamu hawaongezewi chochote, wanachotakiwa ni kuingia kufanya ibada. Biblia ndio imetafsiri, kwa sababu nyinyi sumun bukumun umuyun fahum la yu'minuna, hamjui chochote. Ndio maana Biblia akasema hawa Wakristo kwa kuwa hawajui maana ya masinagogi, tuwawekee kwamba hii ndio misikiti.
Sasa mwalimu, swali langu ni rahisi. Wewe kika
Sijakuuliza uniulize, sijamaliza.
au maliza mwalimu.
Hey, usimtuletee maswali, kuna kazi nyingi zinatakiwa kufanyika hapa. Sisi hatuna tabu na hiyo. Sasa mimi nasema hivi, nisikilize sasa. Hawa watu ambao wanaambiwa wana mahekalu, wana makanisa, wana masinagogi, wana misikiti, wanatakiwa wafanye nini? Na hawa Waislamu wana nini cha kufanya? Naomba unisomee Qur'ani sura ya 5 aya ya 83. Akae sawa. Ukishindwa hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tushakuwa na umri mkubwa sasa, miaka inakwenda, tusisimame sana. Tusome safi.
Mwalimu wangu, mwalimu wangu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Bismillahir rahmanir rahim.
tena anzia 82.
Kabisa.
Safi.
Tunavuta mpaka 82.
Ili ajue kuna shaka aliiuliza hapo, alafu akaiacha hewani. Sasa wacha nimweke bayana na hii, alafu aone hao watu kwa nini Mungu anasema misikitini Mungu anatajwa zaidi kuliko sehemu zingine. Twende
Tumpige mswaki huyo.
piga mswaki tena bila dawa.
Tupige mswaki. Inasema mwalimu, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu.
Naam, naam. Unaona Mungu anavyosema utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu, latajidanna ashadda nnasan adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Malizia twende.
Ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ni Mayahudi na wale mshirikina wasio kitabu.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio unaona maneno hayo. Kumbe walio karibu na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, lakini aya ya Qur'ani haijatafsiri kwamba ni Wakristo, imetaja Manaswara. Manaswara ni watu ambao walimfanyia nusura Yesu baada ya kufukuzwa Yerusalemu akaletwa Nazareti, na kitabu cha Mathayo anasema ataitwa Mnazarayo, manake Mnaswara, mtu aliyesaidiwa hifadhi baada ya kutoka Yerusalemu akakimbilia Nazareti. Hawa Manaswara ndio wako karibu sana na Waislamu. Twende.
Inasema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanaoamini, ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Naam. Umeona Mungu anasema katika hawa manaswara wako watu wenye elimu, wana miongoni mwao, twende, wamchao Mungu.
na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Ndio unaona Wakristo hawatakabari, wakiiona haki ambayo ndio Uislamu huifuata.
wakijua haki huifuata.
Ukiona wewe umeiona haki katika Uislamu na hujaingia katika Uislamu, wewe sio naswara wala wewe sio Mkristo, kwa sababu Qur'ani inasema Mkristo akiiona haki hatakabari.
Mwalimu
Twende malizia hapo.
apige mswaki.
Ndio.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Na hawa Wakristo wakisikia aya za Qur'ani zilizoshuka kwa mtume, twende,
na yakawatulilikia kuwa ni ukweli,
na wakajua kwamba huu ni ukweli,
utaona macho yao yanamiminika machozi
utayaona macho yao yananing'inika machozi na wanalia
kwa sababu ya haki.
kwa sababu ya haki. We macho makavu kabisa, wala huna habari kabisa na Uislamu, alafu unajitia Mkristo. Mkristo analia, Sisi ndio tulilia tukatoa shahada, tukaacha magari, majumba, tukatoa shahada. Baada ya kuona ukweli tukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. We macho makavu kabisa, tena umesokota na nywele. Umeona bana? Biblia inakataza msinyoe denge wala msiunge nywele, alafu wewe unasema Mkristo, unakuja unaunga nywele hapa. Haya, mwisho baadaye utasikia watu washachumbiana huko, umenielewa? Sijui washawekana majumba. Sasa haya mambo hatuyataki. Malizia shekhi.
Shehe wangu Inasema Utaona haki walioitambua.
Ndio. Inasemaje? Ndio.
Wanasema Mola wetu tumemwamini,
Wanasemaje? Ee Mola wetu, tumemwamini Mola wetu,
basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
tuna maashahidin, tuandike Mola wetu pamoja na wale wanaoshuhudia. Hao ndio Wakristo ambao wako karibu na Waislamu, wakiona haki wanasilimu. Ukiona unatia mgomo, tunajua kabisa kwamba wewe sio Mkristo. Sijui umenielewa ndugu yangu? Lakini haya mambo mengine sisi wala hayatuhusu, iwe msikiti sinagogi au sinagogi iwe msikiti, sisi tunachoingia ni kufanya ibada, hatutathmini majengo. Inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yaani naona haya kumshikisha mwalimu wangu, lakini wakati ndio imekuwa hivyo. Hebu Waislamu tuinue mkono juu.
Joseph, mimi ni Muislamu, wewe ni nani? Simekwambia mimi ni Mkristo.
Ah, wewe ni Mkristo.
Naam.
Nani aliyekuambia wewe Mkristo?
Wewe nani alikwambia wewe Muislamu?
Niko.
Hebu nipatie nani alikwambia?
XP, nani alikwambia wewe Muislamu? Kuja ujibu swali. Nani amekwambia wewe Muislamu wewe?
Nani alikwambia?
625, mpe maiki.
625. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza, kumfungulia kifua chake Uislamu.
Hapo niambia alifungua kifua changu kiwe Muislamu, mpe maiki.
Aya hii inasema basi yule ambaye Mwenyezi Mungu kufanya nini?
anataka kumuongoza Kumfungulia kifua chake Uislamu.
Inasema amekuambia wewe Muislamu.
Mimi amenifunulia yangu, yako hajafunua.
Wewe ukisema aya gani inasema kuwa Muislamu, kuwa Mkristo?
Mpe maiki.
Kuwa Muislamu.
Mpe maiki. Ziko mingi 30 30 Qur'ani. Ngoja kwanza msomaji. Unajua ni blackboard. Wewe ukiona mtu ni Mkristo hapendwi na Mungu. Mwenyezi Mungu ameshasema katika Qur'ani, yule ambaye Mwenyezi Mungu anapenda ufunulie kifua chake Uislamu. Huyu hapa alikuwa ni pasta. Huyo miaka ya 80 yeye tayari ashasilimu. Pastor Luvanda huyu, unataka kusema kwamba humjui? Pastor John Luvanda. Angalia huyu. Mimi bado niko shule 1996 wakikuja hapa Kenya. Ndio mara ya kwanza nikajua mapasta wanaweza silimu. Nilisikia kwa huyu. Mara ya kwanza kusikia Muislamu ameguza Biblia. Nilisikia kwa huyu mzee. Mwenyezi Mungu alimpenda hiyo miaka. Kwa hii zama zenu, sikiza. Kwa hii zama zenu hata ukipinga ni kwa ajili Mungu akupendi. Siku ile atakupenda utakuwa Muislamu tu. Na kabla ya kupenda endelea kuwa blackboard. Na ujivunie kuwa blackboard. Kweli au si kweli Waislamu? Kwani kuna tatizo? 30 30 Qur'ani.
30 30 Qur'ani. Inasema bala a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasema
Bismillahir rahmanir rahim. Basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mwenyezi Mungu tena hapa ananiambia baada ya kuwa amefunua kifua changu kiupokea Uislamu, sasa ananiamurisha, kwa hii niko tayari uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo mbele Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Na ndio maana nilipoelekeza uso wangu katika dini iliyo sawa sawa nikasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wewe huwezi, bado hujapendwa, wewe ni blackboard tu. Msomaji, 230 Qur'ani. Sio umeuliza wapi andiko, ndio ukakataa. Nitakupatia hata 10. Wewe si uliuliza tu. Au Waislamu ni vipi? Kwa hiyo nimempatia Mwenyezi Mungu akikupenda anakufunia kifua chako kuwa Muislamu.
Muislamu.
Amejifanya hataki kuelewa, anataka kushindana. Kwa hivyo I'll make a sentence kutoka kwa hiyo maandiko. Kama mfano sentence ishafika katikati. Imeanza Mwenyezi Mungu alinipenda na aliponipenda akafunulia kifua changu Uislamu. Baada ya kutambua nimetambua kwamba ananipenda, akaniambia nielekeze uso wangu katika dini iliyo sawasawa, ambayo ndio mila ilikuwa baba yetu, ndio mila Mwenyezi Mungu kawaambia watu. Na baada ya hapo Uislamu. Ananiuliza nani nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Akachukia dini hii ya Kiislamu
akachukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Isipokuwa mwenye kutia nafsi yake kuwa blackboard kama wewe. Msomaji, mimi sijamaliza.
Inasema na kwa yakini sisi tulimfanya Ibrahimu katika dunia.
Mpe maiki, naona anaitamani sana. Au niendelee na darasa?
Umefundisha vitu nyingi ya kwamba umeniambia kwamba Mwenyezi Mungu yule ambaye anampenda anamuongoza kwa nini?
Uislamu.
Kuna maana akikuchukia anakuongoza wapi?
Unabaki blackboard.
Sasa Mungu amenichukia nisiwe nini? Ngoja ya kwanza ndio hiyo. Wewe Mungu amekupenda uwe, na mimi Mungu amenichukia niwe.
Muislamu. Mpe maiki.
Sawa, tuendelee. Ya kwanza, ngoja kwanza ya pili, basi ya pili, basi yako ya pili, elekeza uso wako wapi?
Mpe maiki, mpe. Katika dini iliyo sawa sawa.
So wewe nifafanulie hilo, unaelekezaje uso kwa dini? Dini iko wapi niuelekeze uso?
Unaelekezaje uso kwa dini?
Elekeza uso kwa dini ni maana gani? Elekeza uso kwa dini ina maana gani?
Elekeza uso katika dini. Mpe maiki basi.
Elekeza uso kwa dini nione.
Mpe maiki 5:82 Qur'ani. Wewe vipi?
Ni aya hapa hivi. Hapa tufanye mchezo mwalimu. Ni aya.
Alafu unajua sijasahau swali yako, umesema wewe akikuongoza anakuongoza wapi kama sio Uislamu? Nakupatia hiyo pia tena kwa Qur'an na Biblia.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Unaona yeye anafanya hivi mkono kwa ajili ya elewi. Tayari hapa ex-pastor Luvanda ashamalizia hii kesi. Mimi nimekuja kumalizia tu kuionyeshea kwa blackboard. Hii nimekuja kutumia blackboard kueleza ile mzee alisema. Ukipata mtu bado anang'ang'ania huko, huyo hata si Mkristo. Wakristo wa kweli hawa, soma.
Inasema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Wako miongoni mwao wanavyuoni na wanaomcha Mwenyezi Mungu,
na wanaomcha Mwenyezi Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
hawatakabari, wakijua haki hufuata. Ndio maana huyu Pastor Luvanda uko hapa, mimi niko hapa, na wengine wengi waliosilimu wako hapa. Wakijua haki wanafanyaje?
Tunaifuata.
Wanaifuata. Lakini kama hutaki, unakuwa blackboard. 64:2 Qur'ani.
Katika 64:2 Qur'ani.
Swali silikuwa umeuliza hiyo kabla hii. Hii ilikuwa ya mwisho. 64:2 Qur'ani. Unajua ukinifanyia hivi ndio mimi nazidi kukanyaga tu. Mpaka utulie. Ukitulia mimi nakupa mic, lakini ukazana sijui mikono hivi, mimi nazidi kukanyaga mpaka utulie.
Inasema
Mtoto akiwa mgonjwa, si udungwa sindano mpaka apone. Ukishapona mimi nitakupa mic. Twende.
Inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote, wengine wenu
na kuna wengine wenu makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
We kafiri na mimi ni Muislamu. Yuda 4.
Katika Yuda 4. Tunaenda hivyo hivyo.
Wewe ulikuwa unasema, nimesema umeuliza, kwani Mungu kama hakupendi anakufanyaje? Hata kwa Biblia anasema vile anakufanya. Yuda 4.
Katika Yuda 4. Yuda 4 mwalimu anasema bismillah, hii ya nani Biblia bwana? Haina hata bismillah mwanzo.
Jirani ya Ufunuo.
Jirani ya Ufunuo kitabu ni cha Yuda 4.
Soma soma.
Kinasema Yuda 4:1.
Yuda 4 haina chapter hiyo, si ni moja tu hiyo chapter moja.
Tulia tulia tulia, usifu tusome.
Changamka msomaji.
Inasema mwalimu wangu Yuda 4.
Yuda, acha nikwambie basi 1:4, lakini Yuda haina chapter, sina only 4 hizo verses.
Mwalimu msisomi, inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Unasikia? Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Hiyo hiyo sasa, kama Mungu hajakuongoza unabakia kuwa nani? Kafiri. Biblia inasema watu walioandikiwa hukumu hiyo toka zamani wanaitwaje?
makafiri, wabadilia neema ya Mungu
Biblia pia inasema makafiri waliandikiwa hiyo hukumu toka zamani, na Mwenyezi Mungu anasema kuna Waislamu na kuna kina nani?
makafiri,
Na kisha humo humo katika Biblia tunapata waliotajwa ni wakina nani?
makafiri,
Na wanaotumia Biblia wakina nani? Na huyo hapo ni nani?
makafiri, kafiri.
Oh, huyo alikuwa mzee.
Haya, mwalimu hebu pea mic huyu. Anauliza, wewe umeuliza sinagogi nini? Mpe mic huyu.
Hapana, usinijibu kwanza, acha huyu amalizane na huyo.
Sitaki kujibu.
Acha ajibu kwanza.
Tulia bana, boss, boss, boss.
Lilibaki nani?
Sinagogi ni nini? Umeniuliza nini sahihi?
Sinagogi ni msikiti ama si msikiti kwa mujibu wa Qur'an?
Sinagogi ni msikiti si ama si msikiti?
Kwa mujibu wa Qur'an.
Imeisha. Au wacha swali ya lambo kwanza. XP malizia. Haya, XP.
Haya, sikiza.
Njoo tumalizane na wewe.
Sikiza.
Nionyeshe unaelekezaje uso kwa Uislamu.
Naelekezaje
Unaelekezaje uso? Hebu elekeza uso kwa Uislamu.
Mpe maiki.
Ndio nataka mimi.
Mpe maiki.
Elekeza uso kwa Uislamu.
Mpe maiki. Mpe maiki. Uelekezaje uso kwa nini?
Kwa Uislamu.
Kwa Uislamu. Si nilikuonyesha mtu akiona haki afanyaje? Atakabali. Unaifuata. Mpe maiki.
Wacha nikusaidie vile Mungu amenipangia.
Mpe maiki.
Waefeso 1 anzia 1 mpaka 3, sikiza.
Waefeso 1 mpaka 3.
Soma.
Soma. Alafu mimi nawashangaeni kama bado mnauliza swali ya sinagogi. Sisi Waislamu hatukutafsiri Biblia tukasema sinagogi ni msikiti. Kweli au si kweli? So that's not our problem. Nyi kama ndio mna shida muulize waliotafsiria Biblia. Mbona waliandika sinagogi ni msikiti? Hiyo hata sio swali ya kutuuliza. Ilifaa kwanza mkuwa mnaionea haya. Biblia inakumbuka msikiti na sahau kanisa. Leo ukiwauliza hao wote watakwambia Yesu alienda hekaluni. Leo ukienda town utapata hekalu, hekalu utapata nani ndani? Baniani. Baniani ndio anaenda kwa zile nini matempo. Na humo wanaabudu ng'ombe. Na bado siku 10 tutakula Mungu wenyewe hapa. Si ya kuchinja inakuja hii. Tunaenda kukula Mungu wenyewe. Wafikishie habari. Wakuja tutafute on Tuesday. Waenda tushtaki tunakula Mungu wao wenye tempo. Na Biblia inasema Yesu aliingia kwa tempo. Biblia inasema Yesu aliingia kwa sinagogi. Sasa wakati huo sinagogi ilikuwa msikiti, sasa hivi sinagogi imefanywa kitu kingine, tempo imefanywa kitu kingine. Wewe niambia Yesu alikuwa anaenda kuabudu ng'ombe? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tafsiri ya saizi na ancient language you cannot compare. Na wenye walitafsiri Biblia they were not stupid. Walijua vizuri Yesu kaingia msikitini, na kama hiyo inawashinda kuelewa, basi wacha niwasaidie. Hiyo msikiti Yesu aliyoingia ya Mayahudi, walipotaka kumuua akarudi huku kwetu. Si wanasema maadui yake, na hiyo hiyo ya Biblia inasema wanataka kumuua, akagundua hii ya Mayahudi yangu inafaa iwe ya Waislamu. Alipokuja akasema, akamtuma Mariamu, enenda waambie ndugu zangu, naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Hiyo Mungu sikia hiyo. Kwa hivyo ilikuwa kwa ile msikiti ingine ya kumuua ile. Soma msomaji.
Katika Waefeso 1:3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ampe mai.
Kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alituchagua sisi wote katika Kristo tuwe watu watakatifu wasio wanaoelewa nini pendo lake Mwenyezi Mungu. Kabla nini misingi ya ulimwengu haijawekwa, nielezee, tumechaguliwa katika Kristo sisi wote tuwe watakatifu.
Ya kabla misingi, ngoja kidogo, taratibu.
Nifahamishe wewe. Wewe umechaguliwa katika Uislamu uwe nani?
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Mimi nimechaguliwa niwe mtakatifu. Wewe umechaguliwa uwe nani?
Maneno yako na mjomba Paulo vishi yatambui. Filemoni 1:19. Huyo ni Paulo anasema Mungu aliwachagua kabla ya ulimwengu. Sasa kama Mungu alikuchagua wewe Yusufu kabla ya ulimwengu, hiyo msalaba mnahubiri ya nini? Na mlikuwa mshafanywa watakatifu. Hiyo msalaba mnasemanga Yesu kakufia dhambi ilikuwa ya nani? Mshachaguliwa. Yesu anakuja kufa nini? Kweli au si kweli Waislamu? Wewe ushachaguliwa ukafanywa mtakatifu, alafu huyo huyo unakuja unajua Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hii msalaba ilikuwa kabla ya msingi ya ulimwengu, si huko ndio mlichaguliwa? Sasa hizi unasikia nakwambia this is 2000 nini AD, baada ya Yesu miaka 2000 imepita, na before Jesus ndio ilikuwa Biblia ndio foundation ya dunia ijakuwepo. Kwa hivyo Adamu, Ibrahimu, akina Musa walikuwa wanaishi dunia gani?
Mwalimu, ukiongea kitu namba 1, punguza hasira.
Sasa mimi na hasira. Mimi kwanza nakucheka.
Nimesema hivi na nipatie nafasi niongee. Namba 1, ngoja.
Hebu nauliza, ngoja kidogo.
Niongee hata mimi.
Hebu nauliza, ushaona mtu mwenye ana hasira anacheka?
Namba 1. Tulia, tulia, tulia.
Mimi toka mwanzo mimi nakucheka. Kwa hii blackboard naona leo imeng'ara vizuri.
Na ngoja, wacha blackboard.
Na chokaa nimeletewa mrefu.
Number 1, tumechaguliwa tuwe nini? Watakatifu. Tumechaguliwa tuwe nini?
Wakina nani?
Watakatifu.
Aliyekuambia ni nani?
Kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwani kuwa mtakatifu ni mbaya?
Aliyekuambia ni nani? Aliyekuambia ni nani?
Ngoja, hao watu kuwa watakatifu ni mbaya?
Mpe maiki.
Hao watu kuwa watakatifu ni mbaya?
Mpe maiki.
Haya hataki tuwe watakatifu.
Mpe maiki.
Haya hataki tuwe watakatifu.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu. Mambo ya utakatifu huwezi tegemea mwingine akufe kwa msalaba ukuwe mtakatifu. Atuvute bangi Eastleigh Yesu apelekwe pangani. Leo acha hizo. Wewe ati wewe ndio ukakunywe chang'aa huko, Yesu ndo alewe. Kwa sababu amekufanya mtakatifu. Uzini wewe, Yesu ndo apate ukimwi. Si ndo maana yake? Kama wewe madhambi yote anachukua yeye. Mtu tunajua ukimwi inakuja na zinaa. Yaani wewe uzini hapa Eastleigh upate ukimwi. Badala upate ukimwi wewe, Yesu akufe msalabani aende nayo. Uvute bangi hapa, polisi wakikuja waanze kutafuta pasipoti ya kwenda Israeli kushika Yesu. Kwa hiyo amekuja kuchukua makosa yako. Au makosa ni nini? Makosa tu ni kukosa kuamini Yesu mwana wa Mungu. Au mengine pia ni makosa? Yusufu mimi sikaubani, ndio vile naongea. Au nataka niongee ni kama nimeshukiwa na mapepo.
Sikiza. Make sense to these people. Respect Sikiza, respect their time.
Am I not making sense? Hebu Waislamu, naulizeni.
Waheshimu time yao. Tumechaguliwa tuwe watakatifu.
Sikiza, Waislamu nauliza.
Je, kuwa mtakatifu ngoja.
Ngoja, umesema it should make sense.
Mimi niongee.
Waislamu nauliza, if I'm not making sense, sishiki mic tena, naulizeni. Am I making sense or not?
You are just arguing.
Well, I'm not, sikiza, I cannot make sense to a blackboard because it's just an object to be used.
Arguing for ngoja.
Lakini kwa watu wenye kusoma kwa ile blackboard, I'm making sense.
Ndugu yangu sikiza.
Na mimi mwenyewe ni chokaa, naisha. Afadhali wewe blackboard uko pale pale.
Sasa chokaa inaongea kama redio.
Mimi nitaisha, utaibidi utumie upambane na Abasi, itabidi upambane na haya kwa hili chokaa, mimi ni chokaa tu naisha.
Wacha kelele my friend.
Sio kelele.
This is just distraction. Wewe sikiza. Sisi tumechaguliwa tuwe watakatifu.
Aliyekuambia umechaguliwa nani?
Ngoja kwanza, sutulie. Tumechaguliwa tuwe watakatifu. Kukuwa mtakatifu ni mbaya?
Kukuwa mtakatifu si vibaya, lakini aliyekuambia umechaguliwa sio mbaya kuwa mtakatifu.
Nasema ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sasa kwa nini wewe sio mtakatifu?
Wewe nani amekuchagua?
Kwa nini unabishana utakatifu?
Mpe maiki.
Nana, kwa nini unabishana utakatifu?
Sasa kuwa mtakatifu sio mbaya.
Utakatifu sio mbaya.
Sana.
Sadiqin, haya nitajieni majina ya haya vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, kutakasika na maovu ni.